Kwa jina naitwa Six Mane, ni msanii wa kizazi kipya. Mimi kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nimeimba wimbo huu unaitwa Mbowe kwa niaba kwamba ujumbe huu uweze kumfikia Mheshimiwa Mbowe, kwa sababu yeye Mbowe kakaa muda mrefu sana madarakani, kwa muda mrefu sana, miaka 20, anataka tena mitano, maana yake kwamba ni miaka 25. Kwa huu wimbo naomba na imani mpaka sasa hivi ushamfikia, kwa sababu wimbo umesambaa kwenye magrupu yote ya chama, ya wanachama, umeshasambaa. Kwa mimi kama mwanachama na msanii pia, na ndio maana nimeutoa wimbo, tulikuwa tunamuomba kwa dhati kabisa yani aweze kuachia ngazi ili mtu mwingine tumwangalie na sisi anaendeshaje hiki chama. Kwa sababu yeye kakaa miaka 20, alafu yeye mwenyewe mheshimiwa anaimba demokrasia, anaimba katiba mpya. Sasa kama yeye anaimba katiba mpya, alafu tena mambo yenyewe ndo haya miaka 20, anataka tena mitano 25. Na kuna Watanzania wengi kwa hawana ajira, wanazaliwa kila siku. Kibinadamu aweze kuachia hii ngazi ili watu wengine nao waweze kuendesha hiki chama. Yeye abaki kama mzee mshauri. Umeona, ni kitu ambacho sisi tunakiomba kama wanachama, mimi kama msanii wa kizazi kipya. Kwa sababu akifanya hivyo itakuwa vizuri sana na wanachama wote na imani watafurahi sana kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi wengi wanataka mabadiliko na wanamtaka Mheshimiwa Tundu Lissu. Na huko nyuma, kipindi cha nyuma huko, ameshawahi kubadilisha katiba. Kile kifungu ambacho kilikuwa kiruhusu mwenyekiti akikuwa kiruhusu ndani ya miaka 10 mwenyekiti kuendelea madarakani, alikitoa kile kifungu. Kwa hiyo sasa kwamba yeye ana dhamira yake inakuwa sio nzuri, maana imani sasa wa Tanzania tunakosa imani naye sasa, kama anafanya mambo kama haya kwamba yeye akae madarakani muda mrefu, sisi tutakuwaje na imani naye tena sasa? Maana sisi wenyewe wananchi, mpaka wananchi kwa ujumla wa Tanzania watashindwa kuwa na imani naye kwa sababu kashakaa miaka 20, anataka miaka 25 tena. Inakuwaje hapo? Wakati yeye mwenyewe ndo mpenda mageuzi. Sasa mageuzi yapi kama ndo hivyo sasa? Ndio maana tulikuwa tunamuomba kupitia wimbo ambao nimeuimba mimi unaitwa Mbowe. Nilikuwa nimeelezea ujumbe humo kwamba yeye aweze kuachia ngazi ili mtu mwingine aweze kuongoza chama hiki. Hilo ndo ombi langu kubwa mimi kama msanii, na ndio maana nimeutoa huo wimbo. Yeye kama kiongozi na ni mheshimiwa ambao tunampenda na tunamhitaji na ni mzee wetu, yeye aweze kuchukua maamuzi hayo, maana kelele zimeshakuwa nyingi, kila mtu anapiga anaongelea hili swala. Yeye atumie busara zake tu ambazo sisi kama wanachama na Watanzania kwa ujumla tunamuomba atumie busara zake, abadilishe maamuzi. Wanachama tutafurahi sana na tutamshukuru sana. Lakini kwamba akiendelea tena kung'ang'ania kwamba yeye tena kuna uchaguzi endelee kushiriki kama hivyo, ashachukua fomu, mambo mengine hayo anataka yeye tena achaguliwe kwa mara nyingine. Na imani kabisa kura ambazo atakuwa nazo hazitaweza kutosha, labda atumie kitu kingine, atumie njia yote ile labda. Lakini kwa upande wa kura na imani kabisa wanachama wote wameshajipanga na wanataka mabadiliko. Hiyo ndo ambalo sisi tunalihitaji, na kama yeye anavolia kila siku mabadiliko mabadiliko, sasa mabadiliko ndo yapi hapo? Kama yeye analia kila siku mabadiliko mabadiliko mabadiliko, hapo ndo yapi? Kwa hiyo tunamuomba mzee wetu Mbowe aweze kuachia ngazi, aweze kubadili maamuzi. Hilo ndo ombi langu mimi kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ni msanii wa kizazi kipya. Na nyimbo yangu ndo hiyo hapo, ipo YouTube, mitandao yote inapatikana. Inaitwa Mbowe Six Money. Kwa sina mengi ya ziada, ni hayo tu ndugu zangu. Yeye kama mheshimiwa anajua hata kwenye ubu, sio Mbowe tu. Yaani sasa hivi hata sio Mbowe tu, kuna wimbo mwingine ambao mimi natarajia kutoa wiki zinazokuja mbili hizi. Sio Mbowe tu, hata wabunge. Anatakiwa mbunge asizidishe miaka 10. Watu ambao wamesoma wako mitaani ni wengi sana jamangu. Ni wengi sana ndugu mwandishi. Sawa. Kwa hiyo yeye kakaa muda mrefu, hiyo ndio source ya Watanzania, ya wanachama sisi, kakaa muda mrefu. Kama tunavyoimba kwa mabadiliko upande wa CCM, ndani ya chama pia tunaimba mabadiliko haya. Yeye ndio takiwa yeye abadilike, abadili uamuzi. Kama kweli yeye ni mpinzani wa ukweli, abadili maamuzi haya, kuliko kuendelea kukaa muda mrefu sana. Watanzania ambao wako mitaani ni wengi, wana elimu, wanasoma nini, ni wengi. Na ndio maana kuna nyimbo nyingine natarajia kuitoa ndani ya wiki mbili zinazokuja, kutokana na wabunge wanakaa miaka 20, miaka 25, hata mwenye diwani anakaa miaka 20, 30. Kuna mwenyekiti mmoja wa serikali ya mtaa hapo amekaa miaka 30 ndani ya mwenyekiti, yeye peke yake anaongoza yeye tu. Sasa je, hawa watu ambao wako mtaani huku? Kwa hiyo ndio maana sisi, ndio maana mimi kama mimi msanii, kuna wimbo ambao unakuja mwingine, achana na huu, kuna mwingine unakuja, achana na huu ambao nimemwimbia Mbowe. Kuna mwingine ambao unakuja kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla wote.
Six,
6 Mane. 6 vipi? Mbona nalia? Mbowe, Mbowe, demokrasia iko wapi Mbowe? Miaka 20 anataka tena mitano Mbowe. Tunaomba wewe ndo kiongozi wetu wa chama muda mrefu sana, umetufanyia mazuri, hatukatai. Tunaomba upumzike kwa amani kabisa. Hatutaki ila tunahitaji demokrasia ya ukweli. Wewe ni mzee wetu, tunakupenda, tunakuhitaji, lakini kwenye uongozi ni muda mrefu sana. Kuna watu wengi wanazaliwa kila siku na wengine ni wanachuo, wako mashuleni, vioni, wanasoma. Tunaomba mzee wetu pumzika. Wagombea ni wengi ndani ya chama. Kila anapotokea mwanachama yote ambaye ana nguvu ndani ya chama anawekewa vizuizi, anaonekana yeye mbaya. Kwa nini? Mwanachama yote akitaka kugombea nafasi ya wenyekiti akiwa na nguvu wanachama anaonekana ni adui, msaliti. Kwa nini? Hata Nyerere alipumzika kwa amani kabisa, na hata Mwinyi alipumzika kwa amani kabisa, na hata Zitto Kabwe uongozi wa chama kapumzika kwa amani kabisa. Tunakuomba Mheshimiwa Mbowe, pumzika. Na hata mama mjumbe Kigamboni Serengeti Bi Kadudu kapumzika. We Mbowe usiweze kupumzika, umekuwa nani? Wazee wote wanapumzika.